Al Shifaa Investment Agency hii leo imeandaa majaribio na mazoezi, yaani training ya bure kwa madereva wa mabasi na gari ndogo, hususan wale wanaopania kufanya kazi ya udereva katika nchi ya Qatar. Ni mazoezi yaliyowavutia wengi katika uwanja wa Serani hapa Mombasa, mtihani wenyewe wa uendeshaji ukitarajiwa kufanywa katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi. Baadhi ya madereva hao waliopata fursa hiyo adhim kutoka kwa Al Shifaa Investment wameelezea matarajio yao.
Majina naitwa Isa Rashid na nimetokea sehemu za Voi. Nashukuru sana kuwa katika moja aliparticipate katika interviews hizi ambazo zinazoendelea sasa hivi. Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wa Al Shifaa Agency na vile vile Altina kuweza kutukutanisha sehemu hii, ambapo tunashukuru sana kwa sababu leo hii nimeparticipate na kuna nimepass, nashukuru Mungu, na kuna kesho vile vile nasikia kuna Nairobi pia itaenda ifanyike, na mimi pia nina imani na kwamba nitapita. So kikubwa kwamba mimi namshukuru Mungu na nipo tayari kwa ajili ya kuendeleza hii. Kikubwa ni kumshukuru Mungu na kuzidi kumtegemea katika kila jambo.
Kwa majina naitwa Sadiq Shon Hussein. Nimekuja kufanya mtihani ya gari ndogo. Natumai kuwa tumefaulu. Nairobi pia kuna mtihani mwingine, natumai pia tutapita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Rashid Rama Rashid. Naona hili zoezi tumekuja hapa kuletwa na hili zoezi hapa uwanjani kwa sababu sisi tunatarajia kwamba tutapita sisi sote, na sisi pia tukienda Nairobi pia tu hivyo hivyo tupite. Nashukuru.
My name is Paul Kamau Namisi. I'm grateful to be in this Serena grounds for orientation. So far we have been practicing driving small car and we are looking forward for great achievement come to next time in Nairobi.
Kwa majina naitwa Fadhili Bakari Hamza. Tumekuja hapa kufanya mazoezi ajili ya safari kwenda kufanya kazi nchi za nje. Na kweli mazoezi tumefanya, kweli interview tumefanya, na kwa uwezo wa Mungu inshallah tumefanya hapa na kwingine kwenye tutaitwa pia tutafanya, kwa uwezo wa Mungu pia tutapita inshallah.
Julius Munguti ambaye amekuwa mwangalizi wa waliokuwa wanafanya mazoezi ya gari ndogo amesema kuwa wengi wamefanya vizuri.
Majina naitwa Julius Munguti Mutinda. Mimi ndio nimekuwa mwelekezi wa madereva wa gari ndogo, na kulingana na maoni yangu naona wamefanya vizuri, lakini kuna wengine pia wana tension, ile tension kidogo tu, lakini naona wata improve tu kidogo kidogo juu. Naona watafanya vizuri zaidi kwa sababu kulingana na maoni yangu nimeona wamefanya vizuri na wengi wao hawana ile tension.
Ni wakati huo huo ambapo Zaid Salim Awadh na Abdul Karim Awadh Hassan waliokuwa waangalizi upande wa basi wamesema kwamba baadhi ya madereva waliingiwa na wasiwasi, lakini idadi kubwa walifanya vizuri vile vile.
Alhamdulillah, Allah ametuafikia leo kufanya maandalizi hapa Serani na mashallah madereva wamejitokeza wingi. Alhamdulillah, baadhi yao wamepita vizuri sana, sema baadhi wengine kidogo walikuwa na wasiwasi wasiwasi, kutojiamini, lakini baada ya kuelekeza alhamdulillah wamerudi sawa na wamejitokeza kwa wingi, na kidogo ni wengine tu ni ile kutoka nje ya line, lakini madereva wako sawa.
Mimi ni Abdul Karim Awadh Hassan, ni kwenye kampuni ya Al Shifaa na nilikuwa mwangalizi wa kwenye basi kuangalia madereva vile wanavyopeleka lile basi. Tulipata idadi ya watu karibu 68 hivi. Kidogo yani baadhi yao walikuwa kidogo si wazuri, ambao hawawezi kupeleka, wanababaika yani wakati wanapeleka lile basi. Lakini tukajaribu kuwafahamisha na kuwaelezea, wakawa kidogo wanaanza kujipeleka vizuri yani. Lakini alhamdulillah baadhi yao walikuwa wazuri, wanapeleka vizuri, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza kwa hii training ya Al Shifaa.
Al Shifaa Investment Agency Limited ni wakala tajika walio na tajriba ya miaka mingi katika kusafirisha watu ughaibuni kwa nafasi za kazi, ikiongozwa na Bwana Mwalimu Mwaguzo ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kitaifa wa wakala kwa jumla. Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.